Mama mbwa akaenda mwezi wa tatu akazaa tena 10, akarudi akazaa afika 20, akaenda mwezi wa tatu akazaa tena. Mama tembo yeye yupo tu, mama mbwa anacheka. Siku mama tembo akamwambia, sasa nakaribia kujifungua. Akasema, wewe mimba yako ambayo haizaliwagi hiyo, una uhakika kama unayo? Siku alipozaa mama tembo, litoto limedondoka ardhini. Mama mbwa akamwambia, saluti, nimekuheshimu. Ndio maana ilikaa muda mrefu. Ndio maana ya kwako ilikaa muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu aliyezaliwa ni tembo anayetikisa dunia. Mwambie mwenzangu, usione mimba yangu hii. Mwambie mwenzako, usione mimba yangu hii. Imekaa muda mrefu. Nitakapozaa, nitazaa jitu. Nitazaa jitu. Kama ni biashara, iache kae humo ndani. Usiwe na haraka ya kuizaa, kwa sababu ukizaa utazaa vidogo vidogo kama watoto wa mbwa. Liache likue kama tembo. Siku ukiachia, pwa, unaachia kitu alafu wanasema, tunakuheshimu mama nani. Mama nani, mama nani amefanya mambo pale mtaa wa pili pale. Kama ni kiwanja, usinunue kadogo kadogo, kaache kakae humu ndani, kaendelee kukereketa. Ukikaangalia hivi kama ni shamba, anza kulibeba tu tumboni humu, libebe moyoni shamba hilo, eka 200, eka 300, eka 500, eka 1000. Alafu usiwe na haraka kwenda kutafuta eti sijui 15 kwa 15. No, achana naye hiyo. Wewe beba eka zako 500, tembea nazo tu moyoni, tembea nazo asubuhi, tembea nazo jioni. Jiambie moyoni, nimebeba mimba na siku nikizaa nitazaa shamba la eka 500. Tembea nayo mwaka wa kwanza, tembea nayo mwaka wa pili, tembea nayo mwaka wa tatu. Ikifika miaka 10 wewe tembea nayo tu. Utakapofika mwaka wa 20 utaliona shamba eka 500 mahala pale karibu na mto, alafu unalizaa pwa, kila mtu atajua umenunua shamba la eka 500. Majeshi, majeshi watajua ya kwamba umelinunua. Yaani wakati huo haitokuwa siri tena, halitokuwa tena liko moyoni, halitokuwa liko tena rohoni, litakuwa kabisa ni shamba linaonekana, lina mahindi, limelima mpunga, limelima maharage, na ukivuna unapakia kwenye fuso, unaleta mjini, wanajua umevuna kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wewe wenye vidogo vidogo waache waende, waambie mimi mwaka wa kufanikisha njia huu, malaika atengeneze njia. Malaika atengeneze njia. Mwezi wa kwanza, vipi mwenzetu wewe, mbona malaika hajakufanikishia? Mwambie malaika wangu anajenga. Vile vikubwa waga vinajengwa kwa muda mrefu. Kuna mwingine atapata vya kwake mwezi wa pili, wewe mwacha aende navyo. Kuna mwingine mwezi wa tano, mwacha aende nacho. Mwingine mwezi wa sita, mwacha aende nacho. Mwezi wa 12 na wewe cha kwako kinapokuja kutokea, unaanza mwaka 2022 uko tofauti. Uko tofauti. Kwenye mistari hii ninajifunza alivyosema ya kwamba malaika atakutangulia kupeleke mahala pale ambako Mungu amekutegezea. Ina maana kila mtu ameandaliwa mahala ambako lazima aende. Na hii inamaanisha kabisa ni mahala nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho au mahala kwenye mwili, sehemu ambako unatakiwa kwenda, sehemu unakoishi wewe, mahala ulipo leo kunaamua wewe utakuwa mtu gani.